Yes, mi kwa jina naitwa Bahati Msilu, ni afisa habari wa klabu ya soka ya Arusha Football Club, lakini mi ni mchambuzi wa swala la michezo na ni mwanahabari pia ambaye nimequalify katika maeneo ya michezo hasa katika uchambuzi na mambo kadha kadha. Niseme tu kwanza nipende kuzungumzia ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo imeweza kumalizika kwa msimu wa mwaka 2019 2020 na kushuhudia Simba Sports Club wakiwa ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara wakichukua ile consecutively. Hii sio back to back, hii ni consecutively, yani mara tatu mfululizo. Kwanza wakichukua kombe hili mnamo mwaka 2017 18, 18 19, 19 20, sasa wao wakiwa ndio mabingwa. Labda niseme kuna baadhi ya factors au vitu ambavyo vimepelekea Simba kuwa mabingwa. Kwanza wamestahili. Kuna watu wanaweza kubeza, lakini wamestahili. Kwa nini wamestahili? Jambo la kwanza wamestahili kwa sababu Simba walijipanga. Ili uweze kuwa bingwa katika ligi yoyote ile duniani, katika mpira wowote ule duniani, unahitaji kuwa na mambo manne kama sio matatu. Jambo la kwanza kuwa na timu nzuri ambayo ndio inayocheza kwenye eneo la pitch. Lakini jambo la pili kuwa na benchi la ufundi zuri, yani katika technical bench. Simba walikuwa na hilo benchi zuri la ufundi na waliweza kufanikiwa hilo, kuwepo tu kwa Matola, kuwepo kwa Ziven, Zenden, kuwepo na kocha fitness wa viungo, lakini pia kuwa na kocha mkuu Steven Van Broek. Unaona kabisa kwamba walistahili kuwa mabingwa. Lakini eneo la tatu ni eneo la uongozi, management. Eneo la uongozi ni eneo pana zaidi. Unaona Simba walimleta Senzo Mazingiza ambaye ndio CEO au mkurugenzi wa Simba Sports Club. Lakini pia kuwepo kwa tajiri mwenyewe, namzungumzia Mohamed Dewji ambaye ndio tycoon anayemiliki Simba. Ukiangalia tu ule utajiri aliokuwa nao, unaona kabisa kwamba Simba walikuwa na kila sababu ya kuweza kushinda mara tatu ligi hii ya soka ya Tanzania bara. Lakini nikitazama pia eneo la nne ni eneo la mashabiki, fans. Ile fan base ya Simba ni kubwa. Kwa Tanzania unazungumzia timu zenye fan base kubwa ni Simba na Yanga. Wakati Yanga wakiwa na Yusufu Mabuba Manji, wakiwa na mashabiki wenye morali, wakiwa na timu nzuri akina Thaban Skara Kamusoko, akina Donda Ndombo Ngoma, kama nakumbuka, akina Mbuyu Banza Twite, waliweza kushinda consecutively na wenyewe kuanzia 15, 16, 16, 17, 17, 18, 14, 15, 15, 16, 16, 17 walikuwa mabingwa. Kwa sababu gani? Walikuwa na timu nzuri, walikuwa na kocha mzuri wakina Hans van der Pluijm, walikuwa na benchi la ufundi zuri, na walikuwa pia na tajiri ambaye ndio Manji. Ndio maana si Yanga waliweza kufanya vizuri sana katika msimu ule. The same hata kwa 2012 13 kwa Azam FC waliweza kwa sababu walikuwa na kila kitu. Sasa kwa mwaka huu na miaka hivi ya karibuni mitatu Simba wameweza kudominate na kuweza kuwa wababe kwa sababu wana management nzuri, wana uchumi mzuri, wana viongozi wenye weledi, wana ushirikiano, lakini pia walikuwa na timu nzuri katika eneo la pitch, walikuwa wanaweza kwa hilo na benchi la ufundi ambao lilikuwa strong. Sasa niseme kwamba kwa Simba kuwa mabingwa, hizi ndio factors ambazo zimepelekea wao kuweza kuwa mabingwa. Ingawa wengine wanabeza, ni kweli kuna baadhi ya mechi ambazo unaona kabisa waamuzi waligafirika kwa asilimia kadhaa, kama mechi na Namungo, mechi na Polisi, hakuwa matokeo ambayo wengi walitarajia, mechi na Azam pia FC katika mechi ya kwanza unaona. Lakini katika uhalisia Simba Sports Club wamestahili kuwa mabingwa kwa sababu walikuwa na timu bora. Lakini katika kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, Simba Sports Club ili kwa sababu wao ndio wawakilishi wa nchi pamoja na Namungo mpaka hivi sasa, wanahitajika kuimarisha au kuboresha benchi lao la ufundi, kuimarisha baadhi ya mambo kiufundi hasa katika eneo la pitch ili kuweza kutengeneza timu ya ushindani. Jambo la kwanza, Simba Sports Club wanahitaji kwa hudi na uvumba kuboresha maeneo haya ili waweze kuwa vizuri kama wanahitaji kushindana kimataifa, kwa sababu unakwenda kucheza na National Lion ambao ni mabingwa wa kihistoria Afrika, utakwenda kukutana na El Zamalek ambao na wenyewe pia ni watu kweli kweli, ASEC Mimosas, unazungumzia TP Mazembe, mabingwa wa Afrika ambao wamechukua karibia mara kadha wa kadha. AS Vita, unaenda kukutana na matimu makubwa Jesu na wengineo wengi ambao ni timu kutoka ukanda wa Sahara wamekuwa wazuri sana. Sasa ili Simba waweze kuimarishika, tuliona mwaka wa jana waliweza kutolewa raundi ya kwanza na UD Songo katika mchezo wa kwanza itoka bila bila, mchezo wa pili wakatoka 1-1, Simba ikaweza kuondolewa kwenye ile michuano.
Sasa nini wanachohitajika kufanya Simba ili kuweza kufanikiwa katika msimu unaokuja? Jambo la kwanza, haya mambo kama watayafanyia kazi, haya mambo mawili nitakayokwenda kuyasema ndicho Simba mafanikio yao yatakapokuwa. Kama wanahitaji kurudisha ile zama ya Patrick Aussems Uchebe, ya Simba ile ya kina Emmanuel Arnold Okwi, ya kina Jean Daniel, ya kina Asante Kwasi, ya kina Hamis Kotei Mgana hawa pamoja na kina Zana Koribali wakiwa katika ubora wao, wanahitaji kufanya mambo haya. Jambo la kwanza, Simba inahitaji experienced player, wanahitaji mchezaji ambaye mwenye uzoefu mkubwa, mwenye skills, na wanamhitaji kaka kiongozi kariba ya Pascal Serge Wawa. Na mabeki hao duniani wapo, Afrika wapo. Kwa Tanzania sijaona sana, therefore namhitaji Nondo Mwamnyeto, lakini sidhani kama atakuwa ni mtu sahihi. Wakina Bakari Nondo Mwamnyeto wanaweza wakaja tena kuja kujifunza badala ya kuja kuwaofa. Mimi sidhani kama atakuwa ni mtu sahihi kwa sasa kwa Simba. Lakini eneo lingine, eneo la katikati mwa kiwanja, Flaha amekuwa ni mchezaji mzuri na ametu prove wrong sisi wachambuzi na wapenzi na waandishi wa habari kwamba mwanzo wakati anakuja wengi tulimbeza, lakini Flaha amekuja kuleta kila kitu pale Simba kwa sasa, kwenye miguu yake, kwenye kichwa chake, kwenye kifua chake. Unaona tackling ambazo anazifanya, unaona marking yake, namna ambavyo amekuwa ni mkata umeme. Amekuwa akikata umeme kweli, ni blocker. Ukimweka unaona na kuofa kile ambacho kinastahili kwenye viwanja vyote, viwanja vigumu, viwanja chakavu, amekuwa akifanya hivyo. Lakini wanahitaji kupata backup. Amekuwa anacheza na mchezaji Jonas Gerard Mkude, lakini kiuhalisia mimi kwa upande wangu ninaona Simba wanahitaji kuimarisha eneo hilo, kumtafuta mtu mwingine tena wa kumsaidia kama endapo Shabara huyu Jonas Gerard Mkude kama hatakuwepo, akiumia au Flaha akiumia. Mzamiru Yasin ni mzuri, lakini amekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Yani amekuwa leo ni mzuri, kesho yani kama gari la mkaa, trip town trip gari, trip town trip gari. Amekuwa hana mwendelezo, consistency ya mechi. Amekuwa akicheza leo kiwango kinapanda kinashuka, na hiyo ndio kariba ya wachezaji wengi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachoona kama Simba akiliangalia hili, wakitafuta kiungo mwingine mkabaji wa shughuli, aidha atoke nje ya nchi au atoke ndani ya nchi, bado watakuwa bora zaidi katika eneo hilo kama wakiweza kuimarisha. Lakini ni muda sahihi mimi nafikiri wa kuachana na kina sasa Shiboub. Shiboub sidhani kama ana nafasi tena pale Simba, na baadhi ya viungo wengine sidhani kama wana umuhimu sana pale Simba kwa sasa. Nafikiri ni wakati sahihi wa wao kuweza kuachana nao. Lakini eneo la attacking wings, Simba sasa hivi wana wachezaji ambao ni wazuri kwenye kushambulia. Clatous Chota Chama, Simba inaamuliwa mgongoni mwake. Kuja kwa Konde Boy Luis Miquissone ni mzuri sana, amekuwa akichezesha timu, ana drive team, unaona kabisa type of playing yake ni nzuri. Ana speed, ana pace, anajua kupiga, ni mchezaji kariba ambaye anakuwa anahitajika kwa muda mrefu katika Simba Sports Club, na atakuwa msaada mkubwa sana kama akiendelea kuwa na kiwango hichi consecutively, kama hakitoshuka, awe na consistency ya kiwango chake, nafikiri atakuwa anawasaidia zaidi. Ukiangalia uwepo wa huyu Mkenya ambaye amekuwa na mguu kama kijiko, Kahata Nyambura ni mzuri kwenye eneo la kushambulia. Nafikiri Simba walifanya usajili nzuri kwake. Lakini Deo Kanda amekuwa hana airtime nzuri, lakini ni mmoja ya wachezaji wa kongwe kwenye michuano ya kimataifa, atawasaidia. Kwa hiyo kwenye eneo la attacking wings Simba sioni kama wanahitaji kuboresha hapo. Mimi nafikiri ni eneo la kuliacha kabisa, kuliacha kabisa. Hata benchi la ufundi silishauri kama kuongeza mtu. Eneo la mwisho ni eneo la wale strikers wakati kwenye eneo la final third, eneo la mwisho la kushambulia, kwa sababu hapa ndipo panapoamua mpira, kwa sababu when you talk about football, football it's all about stop scoring and scoring, kwamba kufunga na kuzuia kufunga. Sasa kama tutakuwa tumeimarisha kiungo cha kukaba, wameimarisha eneo la goalkeeping, wameimarisha eneo la backline defenders, alafu kwenye eneo la strikers ukakosa watu wa nyumbulifu, itakuwa bado ni tatizo. Simba wanahitaji kwa sasa, wanaye John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, ambayo akina Sheva amekuwa na wenyewe akisaidia nao katika sometimes wakitokea pembeni, lakini mimi ninachokiona Simba striker kwa sasa kwa domestic league wameweza kudominate na kuwa ndo wenye magoli mengi, wamefunga magoli mengi, lakini kwa hapa ndani wanaweza wakatumika kwa msimu unaokuja. Lakini kama unakwenda kimataifa, huwezi kwenda na striker kama Meddie Kagere tu peke yake na John Raphael Bocco, ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa sababu gani nasema hivi? Unahitaji Bocco kwa sasa hivi unaweza ukanikatalia, lakini Meddie Kagere hajawa na kiwango kile ambacho cha kusema au cha kujiridhisha moja kwa moja kwamba kwenye michuano ya kimataifa anaweza akakusaidia. Simba wanahitaji kumpata good player strikers ambaye ni bull striker, kwamba unajua type ya Kagere ni target man striker. John Raphael Bocco ni aina Golgota, lakini ni target man na yeye, kwa sababu chenga si mzuri sana. John Bocco atambuke mabeki wawili watatu apige, sio mzuri. Angalia magoli alofunga Kagere yote ni kwenye eneo la sita, eneo la tatu, eneo la nne. Miguu ile minne, miguu sita, miguu nane. Hakuna goli hata moja Kagere alofunga katika yard ukasema amepiga labda 18, amepiga meters labda 18, 16. Sometimes inakuhitaji kupiga hata mita 20 goalkeeper anapovutika, lakini kwa Kagere hajawa striker namna hii. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wanahitaji striker mwingine kwenye eneo la goalkeeping. Wamekuwa na ni kweli ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache, lakini hayakustahili hata magoli muda mwingine kufungwa kwa sababu ya Aishi Manula ni golikipa mzuri, ana clean sheet nyingi, ni moja magolikipa bora sana kuwahi kutokea katika kizazi hiki au katika karne hii, katika muongo huu kuanzia mwaka 2010 mpaka kuja huku 2020. Ni moja golikipa ambaye hajashuka kwenye grade zake, amekuwa kila mwaka mara nyingi akishinda zile Golden Globes tangu akiwa Azam FC. Kwa hiyo ni golikipa asiyechuja, lakini amekuwa na makosa na makosa haya amekuwa mkimya sometimes, haongei, na muda mwingine pia amekuwa akipelekea timu kufungwa magoli ambayo ya kushtukiza. Kama unakumbuka magoli ambayo ya mbali, mipira iliyokufa ndio mipira ambayo Simba amekuwa akifungwa. Angalia michezo yote, angalia katika michezo ile ya kimataifa ambayo Simba mwaka wa juzi walikwenda kimataifa wakaweza kufika katika hatua ya robo finali, lakini ukiangalia Manula alikuwa na mkimya sana na magoli yanayofungwa ni ile mipira iliyokufa, dead balls ndio ambayo yanafungwa, mipira ya kona, mipira ya kutenga, fouls ndio mipira ambayo amekuwa akifungiwa. Lakini sasa Simba ili kuimarishika wanahitaji kuboresha pia, kumtafutia backup yake ambaye atampa changamoto. Beno Kakolanya aliletwa ili ampe changamoto, lakini naona hajaleta ile changamoto ambayo inatakiwa. Alikuja Deogratias Munishi Dida kumpa changamoto, naona hakuweza kufanikiwa. Alikuwepo Nduda, alikuja kuleta changamoto, hakufanikiwa. Mseja aliletwa kumpa changamoto, hawajafanikiwa. Sasa kwenye eneo la golikipa Simba wanahitaji kupata golikipa mwingine mzoefu mkongwe ambaye atakuja kumpa experience na nili zaidi, kumchangamoto au kumchallenge Aishi Manula ili yale magoli yanayofungwa ya masihala akikaa kwenye mbao ndefu muda mwingine anakuwa anajifunza kama mchezaji. Lakini jambo la pili ni kwenye eneo la back za pembeni, beki za pembeni. Nazungumzia kwenye left wing, left back na right back. Beki hizi zimekuwa kidogo kuna changamoto, hasa wamekuwa hawana rotation ya wachezaji. Simba wamesema kuna kikosi kipana, lakini rotation ya wachezaji hawa, yani katika uwiano wa mchezaji kucheza mmoja mmoja according to their numbers, unaona kabisa kwamba ni ndogo. Angalia anapotoka Shomari Kapombe, kila mtu anashika kichwa. Mfano mechi ile ya debi ya Yanga na Simba, unaona Shomari Kapombe alivyoumia baada ya mchezo wa Azam, unaona kabisa Simba walikuwa wengi wamehamaki kwamba kama tutamkosa Kapombe itakuwaje. Haruna Shamte mimi nafikiri ni muda sahihi wa Simba sasa kuweza kuachana naye na kutafuta backup iliyokuwa imara zaidi, mchezaji ambaye atakuwa na uwezo zaidi wa kuweza kuisaidia Simba katika eneo la beki namba 2, yani right back, right defender. Right defender wanahitajika kwa sababu Simba ukiangalia typing of playing ya Shomari Kapombe, amekuwa ni mchezaji wa kupeleka mashambulizi na kukaba. Sasa muda mwingi anakuwa anachoka na anapopata majeraha mara nyingi amekuwa akichukua muda kurejea kurecover. Sasa kama wanahitaji kwenda kimataifa lazima uwe na backup ya Kapombe. Hili piga ua garagaza. Simba kama wanahitaji matokeo kimataifa na ile mipango waliokuwa nayo, lazima mtafute backup ya Shomari Kapombe. Lakini kwenye eneo lingine, eneo la left defender, Shabalala ni mzuri kwenye kushambulia, ni mzuri kwenye marking yake si mzuri sana. Therefore anahitajika zaidi kuweza kupata mbadala wake na yeye wa kuweza kumpa changamoto ili anapokuwa kama beki, kwa sababu modern football inamhitaji defender. Sasa hivi ndio wanaoshambulia. Ukiangalia kina Juma Abdul Ana assist karibia 6 yeye mwenyewe tu kama beki namba 2. Sasa ndo tunahitajika watu kama kina Dani Alves ndio wanaohitajika duniani kwa sasa, watu kama kina Marcelo ndio wanaohitajika sasa hivi duniani kwa sasa. Hata ukiangalia ubora wa Liverpool unaangalia ni mabeki wale, angalia Man City wakina Kyle Walker, ubora wao ule wa kucheza namba 2, wa kuipandisha, kuisaidia timu kushambulia. Kwa hiyo ndio kazi ya defenders katika modern football. Kwa hiyo wanahitaji ili kwenda kimataifa lazima upate backup ya kuweza kusaidia kupata beki namba 3. Hao ni wachezaji watatu mpaka sasa ambao nimewataja. Simba wanahitaji kuwapata kwa udi na uvumba. Tena ni wachezaji wanaohitajika, sio wakuja kujifunza, wanahitajika wachezaji wazoefu, wakongwe na wanaojua football. Lakini eneo la beki wa kati, beki wa kati Simba ni wazuri, mnaona wameruhusu magoli machache, lakini umri wao, nikipima umri wa Pascal Serge hawa, nikipima umri wa Erasto Daninyoni, unaona kabisa maji ya jioni wote wale, na wamekuwa wana suffocate wanapokutana na striker mbishi. Angalia mechi ya Simba na Namungo, uwepo wa Brace Bigirimana, unaona walikuwa wana haso sana kuwakaba kina Kikoti, walikuwa na pressurize sana katika michezo yote miwili, mchezo uliofanyika Namungo wa sare na mchezo uliofanyika Taifa. Unaona walikuwa na pressurize sana kiasi cha kwamba kuwapelekea kufanya makosa mengi Simba na wakaruhusu goli 3-2. Na sio mechi hiyo tu, mechi nyingi hata zile za kimataifa, ukuta wa Nyoni na Pascal hao ndio waliokuwepo wanaongoza. Therefore sasa hivi amekuja Kennedy Juma katika eneo hilo, lakini bado Kennedy Juma kwenye michuano ya hapa ndani, kwenye domestic league, ligi ya ndani anaweza kucheza, anaweza akacheza na akakuofa, lakini kwenye michezo ya kimataifa bull striker ambaye atakuwa na vitu mguuni mwake, kichwani, kifuani, atakuwa na skills, atakuwa mwenye kuweza kutambuka mabeki wawili watatu, kuwapiga chenga na kuwaruhusu wachezaji wale wings za Simba kuweza kumlisha na kuweza kuruka, kudive headers, kupiga vichwa. Lakini nje hapo pia yeye mwenyewe awe na uwezo wa kukaa na mpira. Meddie Kagere sio mzuri katika mambo hayo, na hata pia ukiangalia hata umri wake pia yeye mwenyewe amesema kwamba watu wananidharau, wanasema mimi ni mzee lakini nita prove, lakini kiuhalisia roho inataka lakini mwili unakataa. Huo ndio ukweli. Natamani apige chenga lakini unaona kabisa bado. Kwa hiyo ili kuimarisha eneo hili, Simba kama ungempata mtu type kama kipindi hivyo kuwa anamhitaji Walter Bwalya, nafikiri Simba ingekuwa tishio zaidi barani Afrika. Ili iwe tishio, tafuta striker mwingine ambaye ni striker mzuri. Niliona wanampigia pigia chapuo Apong kutoka kule Rwanda, lakini nafikiri wanahitaji zaidi kwenda Afrika Magharibi kutafuta striker mzuri, ukanda jangwa la Sahara kutafuta striker mzuri. Nafikiri wapo. Kwa hapa ndani sijaona striker ambaye Simba anaweza kumchukua, lakini kama wakimpata mathalani, watu sijui kama namchukuliaje Brace Bigirimana wa klabu ya soka Namungo, ni aina ya mchezaji ambaye anahitajika pale Simba. Brace Bigirimana kwa sababu anajua chenga, anajua kupambana, ni hustling striker, anaweza akakutingishia mabeki wawili watatu na wakakubali kumfuata na kutii kile ambacho anakihitaji. Mimi kwangu Brace Bigirimana nafikiri kama Simba angeweza kumpata ungekuwa ni usajili mzuri kama atakuwa na mwendelezo wa huo, lakini nje hapo wanaweza katafuta striker mwingine katika eneo hilo. Eneo la mwisho hapo nimetaja wachezaji karibia watano ambao Simba wachezaji watano wakiwapata: goalkeeper, right defender, left defender, kiungo mkabaji na striker mmoja. Wachezaji watano tu muhimu Simba wanahitaji. Lakini kwenye eneo la coach, benchi la ufundi nafikiri Simba Steven Van Broek amekuwa ni mzuri timu inapokuwa inachezea mpira. Unaona Simba wanapiga pasi nyingi sana, wanacheza mpira ile sexy football tunasema, mpira ule mzuri, unaona kabisa wanamiliki. Lakini Simba wanapokutana na timu ambayo ina umiliki mzuri wa mpira na wana spidi, wanakimbia, Simba wamekuwa wakisuffocate kupata matokeo. Kocha Steven kama si kubadilika yeye, basi benchi la ufundi lake linapaswa kubadilika. Nazungumzia kwa Matola. Steven anahitaji kocha nafikiri mwingine msaidizi wake ambaye atakuwa na akili inayoendana na yeye na kumsaidia kubadilika. Amekuwa si kocha mwenye kubadilika kwa haraka. Huu ndio ukweli. Steven amekuwa si kocha kubadilika kwa haraka. Timu inapokuwa inatafuta matokeo, unaona, angalia mechi na Namungo zote alizocheza, mechi na Polisi Tanzania, angalia mechi na hata aliocheza leo dhidi ya Coastal Union, unaona kabisa yani timu ina haso Kwenye timu inapozidiwa anakosa maarifa ya kubadilika, substitution zake zimekuwa yani si zile tunasema chanya. Kwa hiyo mimi nafikiri katika eneo hili kama Simba wanaweza kumsaidia Vandenbroeck kama wanahitaji kuendelea naye, wanahitaji kumtafutia backup ya msaidizi wa kocha. Mimi kwangu Matola namtoa kwa sababu kwenye eneo la mbinu ameshindwa kumshauri Vandenbroeck hasa katika mechi ngumu, na unakwenda kimataifa unakutana na mechi ngumu, unakutana na watu kamili ambao wako physical vizuri, wamewekeza vizuri, wana fan base kubwa, wamejipanga. Sasa lazima uwe na timu ya ushindani, uwe na kocha ambaye ananyumbulika. Angalia pale Manchester City walikuwa na Arteta, si ndio? Walikuwa na Arteta ambaye alikuwa ni mzuri kweli kwenye kumshauri nani huyu Pep Guardiola kwenye eneo la kubadilika kwamba sasa timu imecheza hivi, hebu tubadilike sasa, wanashauriana. Angalia pia hata kwa baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, kocha msaidizi anahitajika mzuri zaidi. Lakini kwenye makocha kwenye benchi la ufundi nafikiri kocha viungo yuko sawa, yule Zenden na wengineo wako sawa kabisa, wanaweza wakawatumia. Lakini pia kwenye eneo la kocha wa makipa, Simba wanahitaji sasa ni muda wa kubadilisha, kama siku kumtrain upya au kumpeleka, lakini kwa kusema kumpeleka mafunzoni Mwalami sidhani kama ni sahihi. Yeye mwenyewe anatakiwa ajipime. Makosa ya magolikipa wa Simba mara zote ni yale yale, mipira iliyokufa ile ile, mipira iliyokufa. Why? Kwa nini wanakosea sana kwenye mipira iliyokufa? Nafikiri tatizo lipo kwa kocha wa magolikipa Mwalami Isa. Kwa sasa mi nafikiri ni muda wa kupumzika sasa, atafutwe kocha ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwatrain hawa magolikipa. Aishi Manula ni bora, Beno Kakolanya ni bora, hata yule Salim ni bora, lakini kocha ameshindwa kuwa coach ili waweze kucheza na kuclear yale makosa ambayo anafanya na mabeki. Niseme tu kwamba kama Simba, kama mwakilishi wa nchi kwa michuano ya kimataifa akifanya haya, basi naamini atakuwa sehemu nzuri na anaweza akatoa kimasomaso. Niseme tu kila laheri Simba Sports Club katika michezo ya kimataifa. Mimi naitwa Bahati Msilu.